Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tujifunze jambo moja la msingi, jinsi ya kutembea sawa sawa na maagizo ya Mungu au jinsi ya kutembea sawa sawa na neno la Mungu. Watu wengi sana huwa wana struggle. Anaweza kana analisikia neno, anasikia Mungu akiwa anasema kitu fulani, maonyo fulani, lakini anajitahidi kutembea kwenye maonyo hayo, anashindwa. Anajitahidi kutembea kwenye njia za Mungu, lakini anashindwa. Sasa hapa nataka tujifunze jinsi gani mtu anaweza akatembea sawa sawa na neno. Neno la Mungu ndio muongozo wa maisha yetu. Tunatakiwa kutembea katika neno la Mungu. Lakini inaonekana kuwa ni tatizo kwa watu wengi, hata wale waliokoka wanashindwa kutembea kwenye neno la Mungu. Wanalijua neno la Mungu, lakini unajikuta neno lile hawawezi kulitenda. Sasa leo nitakuonyesha njia moja ya msingi inaweza ikakufanya wewe ukatembea sawa sawa na neno la Mungu, ukawa mtendaji. Biblia inasema kwamba tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji. Sasa ili kuwa mtendaji wa neno, nini inatakiwa kifanyike? Sasa Biblia inasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Au vile unavyojiona ndani ya nafsi yako ndivyo wewe uko hivyo. Sasa watu huwa wanajiona kwenye nafsi zao kwa njia ipi? Ni njia ipi ambayo huwa inamfanya mtu ajione ndani ya nafsi? Watu wanajiona ndani ya nafsi zao kwa njia ya mawazo. Vile unavyowaza, unavyojitafakari, unavyokuwa unawaza ndivyo unajiona nafsini mwako. Kumbe kitu kinachosababisha nafsi ya mtu ijione kwa namna fulani ni mfumo mzima wa kuwaza. Katika mawazo ya mtu ndo picha inajengwa ya huyu mtu yukoje. Ili ujue ukoje ndani ya nafsi yako, basi angalia jinsi unavyowaza. Sasa kumbe kitu chochote ambacho kinabadilisha mawazo ya mtu, jinsi mtu anavyofikiri, kinaweza kikabadilisha picha ya mtu anavyojiona. Sasa njia sahihi ya kutenda sawa sawa na neno la Mungu au kutenda mapenzi ya Mungu ni ipi? Naomba ufahamu jambo hili kwamba mpaka mtu anaenda anatenda kitu fulani, mpaka mtu anatenda jambo fulani, huwa kuna process. Jambo la kwanza, ili mtu akachukue hatua, lazima mtu awaze katika fikra zake. Kwenye fikra ya mtu ndiko sehemu ambako kunatunzwa mawazo ya mtu. Fikra ya mtu ndiyo yenye mawazo ya mtu. Sasa vile mtu anawaza ndo vile alivyo mtu. Kabla mtu hajawaza, unawaza sawasawa na kitu ulichokiingiza kwenye fikra zako. Naomba nikuhakikishie na nikujulishe kwamba kile kitu unachokiweka kwenye fikra yako ndo kinatengeneza mawazo yako. Ukiangalia movie, ukiangalia video fulani, kile unachokitazama baada ya muda fulani, ukiacha kutazama kile kitu, utashangaa kile kitu ulichokuwa unakiangalia bado kinazunguka kwenye mawazo yako. Kwa mawazo yako au fikra yako imepokea kitu fulani, na hicho kitu ndio kitakasababisha mawazo yako yawe kwa namna hiyo. Kwa tunawaza sawa sawa na kile kilichoingia kwenye fikra zetu. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kukaa kwenye fikra ya mtu, hicho kitu kinaweza kikasababisha mtu awaze kwa namna fulani. Kwa sababu mara zote watu huwa wanawaza kulingana na vile walivyoviweka ndani ya fikra zao. Kwa hiyo kile unachokiweka kwenye fikra yako ndicho kitu ambacho kinatengeneza mawazo yako. Mawazo yako ni matokeo ya kile ulichokiweka ndani ya fikra yako, kwa sababu huwezi ukawaza kitu tofauti na kile ulichokiweka ndani ya fikra. Haleluya. Sasa mpaka mtu anatenda, inakuwaje mtu anatenda jambo fulani? Mpaka mtu anasema, hebu ngoja nikazini, hebu ngoja nikafanye jambo, nikaibe. Lile mpaka naenda kuiba. Process inaanzaje? Mchakato ni kwamba kuna kitu umekiweka ndani ya fikra yako. Okay, mtu anaenda kuzini, natolea mfano, mpaka mtu anaenda kuzini, hatua zikoje? Mpaka mtu anaenda kuzini, maana yake kuna kitu huyu mtu alikiangalia. Labda tuseme mtu huyu ameangalia picha ya uchi. Unavyokuwa unaangalia ile video ya uchi, maana yake unaweka kwenye fikra zako kile kitu unachokiangalia. Na ndio maana vitu ambavyo huwa tunavitazama na kuvisikia huwa vinabeba energy, vinabeba spiritual energy ambayo ndio inaenda kutrigger au inaenda kuendesha hisia za mwili mzima. Kivipi? Unapokuwa unatazama kitu fulani, unapokuwa unatazama movie fulani, kile unachokitazama ndio kinakaa ndani ya fikra yako. Kinavyokaa ndani ya fikra yako kinasababisha uanze kuwaza sawasawa na hicho, kwa sababu tumesema kilichokaa ndani ya fikra yako ndicho kinachoendesha mawazo yako. Sasa kwa sababu umeangalia kitu fulani, Kile kitu kinakaa ndani ya fikra yako na mawazo yako yanaanza kwenda vile vile sawa sawa na kile ulichokiweka. Sasa ikifika kwenye point ya mawazo, mtu anaanza kuwaza vile. Unavyoanza kuwaza hivyo sawa sawa na kile ulichokiweka, mawazo ya mtu ndio huwa yanaamua nafsi ya mtu iweje. Kwa lugha nyingine, mawazo ndiyo yanayoipa nafsi cha kufanya. Nafsi ya mtu ikishapokea agizo kutoka kwenye human mind, fikra ya mtu, kwenye nia ya mtu, Biblia inatamka neno nia. Fikra ya mtu inatoa maelekezo kulingana na kile kilichokaa ndani ya fikra, kinatoa maelekezo kwa nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu inakuwa commanded kufanya jambo fulani. Nafsi ya mtu ikishakuwa imekontroliwa na kilichokaa ndani ya fikra, nafsi inatoa agizo kwenye mwili. Ndio pale mtu sasa anachukua hatua, anaenda kufanya kile kitu. Lakini process nzima ilianza kwa kufikiri. Alikuwa anawaza. Kwa kile unachokiwaza ni matokeo ya kile ulichokipokea. Lakini kile unachokiwaza ndio kitu unachoenda kukitenda. Na ndio Biblia inasema awazavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa vile unavyowaza ndivyo ulivyo ndani ya nafsi yako. Na kile kilichopo kwenye nafsi yako automatic kinaenda kutimizwa na mwili wako, kwa sababu mwili hauna nguvu ya kupinga kile ambacho nafsi inasema. Na ndio maana maagizo huwa yanatoka kwenye roho, ikishatoka kwenye roho inapokelewa kwenye nafsi, ikishapokelewa kwenye nafsi inaenda kwenye mwili. Mwili wenyewe upo kwa ajili ya kupokea au kutimiza agizo ambalo nafsi inakuwa imetaka kutenda. Sasa kumbe kutenda jambo ni matokeo ya kuwaza kwetu. Vile unavyowaza ndivyo unavyoenda kutenda. Sasa mtu atakuwa ameangalia video fulani, mawazo yake yakaanza kwenda vile, anawaza hivyo, anawaza baadaye, kwa sababu mawazo tunasema yanabeba energy, yana control human passion, emotion ya mtu, hisia za mtu, affection za mtu. Baadaye mtu anaenda kukifanya kile kitu, na ni rahisi kabisa kukifanya kwa sababu ndio kitu ambacho tayari kimeshazunguka kwenye mawazo yake kwa muda mrefu, kimejenga kitu kinaitwa ngome. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi. Anasema kitabu cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hapa kuna mambo mawili. Kuna neno la kitabu hiki cha Torati yasitoke kinywani mwako, na pia kuyatafakari maneno haya. Sasa alivyosema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasitoke kinywani mwako, alikuwa anamaanisha kitabu cha Torati maana yake ni sheria za Mungu. Kwa mfano leo hii tunasema Biblia. Biblia hii ni kitabu cha Mungu, kitabu cha Torati au kitabu cha sheria za Mungu, kwa sababu Torati, neno Torati maana yake ni sheria. Sasa anaposema yasitoke kinywani mwako, maana yake tunapokuwa tunasoma neno la Mungu na kulitafakari, tunaposoma neno la Mungu na kulitafakari, nimesema mawazo ya mtu ni matokeo ya kile alichokiingiza kwenye fikra zake. Unaposoma neno la Mungu na unaanza kulitafakari, maana yake unaweka kitu fulani kwenye fikra yako. Kuna kitu fulani unakiweka ndani ya fikra. Unaanza kusababisha uanze kuwaza sawa sawa na kile ulichokiingiza kwenye fikra. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, maana yake ni kwamba unataka kujaza fikra yako na kile unachokitafakari. Kwa nini Biblia tunaambiwa tusome Biblia au tusome neno la Mungu? Kwa sababu tunaposoma neno la Mungu na kulitafakari, neno lile linakaa ndani ya fikra, linaanza kuzunguka ndani ya fikra yako. Neno linaanza kuzunguka ndani ya fikra yako. Linavyozunguka ndani ya fikra yako linatengeneza energy, ambayo hii energy itaenda kusababisha, itatoa agizo kwa nafsi. Baada ya kutoa agizo kwa nafsi, nafsi itaiambia mwili fanya hivi. Unaposoma neno la Mungu linakaa kwenye kichwa chako kwanza kabla ya kukaa moyoni. Neno huwa linakaa kwenye kichwa. Likikaa moyoni ndio linajenga imani. Sasa nafsi inatenda sawasawa na agizo linalotoka kwenye human mind. Kitu alichokiweka kwenye fikra mtu, kile ulichokiweka kwenye fikra yako ndio kinaiamrisha nafsi ifanyeje. Sasa unavyoweka neno la Mungu kwenye fikra zako, maana yake unataka kufanya mawazo yako yawaze sawa sawa na lile neno ambalo limeingia kwenye fikra. Ndio lengo la kusoma neno la Mungu. Na ndio maana hapa Biblia inasema maneno ya Torati yasitoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku. Unaposoma neno la Mungu alafu unatafakari lile neno, unajifunza kitu pale, unaponda. Tuponda maana yake ni kukaa kwenye lile neno, unatafakari, unafanya meditation. Unasoma neno la Mungu alafu unaanza kulitafakari, unatafakari. Wakati mwingine Roho Mtakatifu ni mwaminifu, utashangaa anakukumbusha na kifungu kingine kulingana na kile ulichokisoma hapo, anakukumbusha na kifungu kingine. Unaendelea kutafakari neno la Mungu, unatafakari neno la Mungu, linakaa kwenye fikra zako, linazunguka kwenye fikra zako, linakaa kwenye fikra, linakaa kwenye fikra. Baadaye unaanza kuwaza sawa sawa na lile neno lililokaa kwenye fikra zako. Unavyoanza kuwaza sawa sawa na lile neno lililokaa ndani yako, jua umefika kwenye hatua ya kutenda sawa sawa na lile neno, kwa sababu mawazo ndio yanayo control human action. Matendo ya mwanadamu yanakontroliwa na mawazo yake. Kile unachokiwaza ndio unaenda kukitenda. Kwa sababu neno la Mungu ndio linakuwa limekaa ndani mwako, neno la Mungu ndio linalozunguka kwenye fahamu zako, kwenye fikra zako. Mawazo yako yanaanza kuwa sawa sawa na neno la Mungu. Na neno la Mungu linavyoanza kuendesha mawazo yako, unaanza kuwaza sawa sawa na neno la Mungu, unaanza kuwaza sawa sawa na neno la Mungu, utashangaa unaanza kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Na ndio maana hapa mwishoni kwenye kitabu cha Yoshua anasema tutakapokuwa tunasoma neno la Mungu na kulitafakari, anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako, alafu baadaye ndipo utakapositawi. Kwa kumbe kufanikiwa ni matokeo ya kuwaza kwetu, na ndio maana tunasema maisha ya mtu alionayo leo ni matokeo ya jinsi anavyowaza. Kufanikiwa au kufeli ni matokeo ya jinsi ambavyo mtu anafikiri, jinsi ambavyo mtu anawaza. Lakini watu huwaza kulingana na vitu walivyoviweka ndani ya fikra zao. Kile unachokijaza kwenye fikra ndicho utakachoenda kukitenda. Ulichokijaza kwenye fikra ndicho kinachoendesha mawazo yako, na kile kinachowazwa kwenye hayo mawazo, kwenye in the realm of thoughts. Do you know that there is potent power? There is potent power in a human thoughts. Kuna energy katika mawazo ya mtu. There is energy ambayo hii energy inaweza ika drive nafsi ya mtu na baadaye ika drive mwili wa mtu kwamba ufanye kitu fulani. Kwa hiyo watu utajikuta unatenda jambo fulani, lakini hicho kitu ulianza kwa kukiwaza, ndivyo ilivyo, kwa sababu mawazo ndio yanayoamrisha mwanadamu afanye kitu gani. Uwezo ukafanya kitu ambacho hujawahi kukiwaza, impossible. Lazima kitu ambacho unakifanya unakiwaza kwanza. Na ndio maana hata mtu anapoenda kuzini, kabla hajaenda kuzini kufanya uzinzi, anawaza. Anavyowaza, yale mawazo ndio anashika affection yake. Hisia zake zinakontroliwa na kile anachokiwaza. Nimesema mawazo yanatengeneza energy fulani ambayo ina control human affection. Inavyo control ile hisia zako zile, ndio baadaye mwili unaenda kufanya kulingana na kile kilichopo ndani ya nafsi ya mtu. Haleluya. Sasa kumbe, ili kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, ili ufanye utende, uwe mtenda neno, sio msikiaji wa neno. Unasikia neno la Mungu alafu unalitafakari. Unachukua muda, una buy time, unachukua muda kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Mtu asiyekuwa na muda kwa ajili ya kulitafakari neno la Mungu ni mtu ambaye hawezi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, unatafakari, unasoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu. Wakati mwingine unasoma neno la Mungu na kulitafakari, unafanya meditation. Meditation sio tu kukaa unafikiria, unafikiria. Kuna wakati unashika Biblia yako alafu unasoma unasoma kwa sauti, unalitamka lile neno hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unalirudia, unalisoma soma. Unavyokuwa unalitamka tamka lile, unalitamka tamka hivi, hapo ndio unafanya meditation. Watu wengine huwa wanaamini meditation mpaka ujikunje, utulie, Wakati mwingine kama ni mchanga wa kiroho, unaweza kushangaa wakati umetulia unaanza kutafakari neno la Mungu, shetani anakuletea mawazo fulani, anakuonyesha picha yako zamani ulivyokuwa unauza bia, anakuonyesha zamani ulivyokuwa unalewa, anakukumbusha kwenye mawazo yako ulivyokuwa unafanya uzinzi. Sasa unashangaa huwezi tena kutafakari kwa sababu mawazo yanaingiliana ndani ya fikra zako, mawazo yanaingiliana, huwezi tena kutafakari sawa sawa na neno la Mungu. Lakini kumbe basic way ya kufanya meditation, ya kutafakari, ni kwamba unazungumza kile kitu ulichokiona. Kama Biblia imesema sifi bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sasa usikae na kutafakari ukakaa hivi baadaye, kwa sababu unapokuwa unakaa hivyo, wakati mwingine utashangaa wakati unatafakari yale mawazo, unatafakari sifi bali unatafakari, shetani anakuletea wazo lingine, unahama, huwezi tena kutafakari neno la Mungu. Kumbe best way ya kutafakari au kutafakari neno la Mungu Ni kuzungumza. Unakuwa unasema wewe mwenyewe, sifi bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sifi bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sifi bali nitaishi ili nisimulie matendo makuu. Hivyo unakaa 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 unatafakari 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 neno hilo hilo, unakaa unauona ukuu wa Mungu. Baadaye hicho ulichokuwa unakitafakari ndicho kinakaa kwenye mawazo yako. Unaanza kuwaza sawasawa na ulichokuwa unakitafakari, kwa sababu fikra yako umeshaijaza na neno fulani la Mungu, na neno la Mungu limekaa ndani ya fikra yako. Kwa hiyo unaanza kuwaza sawasawa na neno la Mungu. Kile utakachokiwaza tu sawasawa na neno la Mungu ndicho utachoanza kukitenda. Kwa hiyo unajikuta unaanza kutenda na kutembea kwenye haki na kutembea kwenye njia ya Mungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu umetengeza mawazo yako, mawazo yako. Naona Warumi sura ya 12 Biblia inasema kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Unaona? Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tunafuatisha namna ya dunia hii kwa jinsi ya kuenenda kwetu. Sasa ni sana mtu anasema wala msitende sawasawa na watu wa dunia hii, ndio maana yake. Alafu anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia, human mind. Lugha ya Kiingereza inayotumika kwenye neno nia ni mind. But be ye transformed by the renewal of your mind. Don't be conformed to the system of this world, but be you transformed, but be ye transformed by the renewal of your mind. Mgeuzwe nia zenu. Nia. Tunageuzwaje nia? Kwa kabla hujaokoka, ndani ya fikra zako kunakuwa kuna mavitu mengi ya ajabu ajabu. Ili yale mavitu na hayo yaliyoko kwenye fikra yako ndo unayoyatenda. Utakuwa una struggle, utajikuta baadaye kuna kitu unafanya, unaona nimeokoka jamani, mbona bado nafanya mambo haya? Nimeokoka, mbona bado nafanya mambo haya? Ili usiyafanye hayo yasikutese, lazima ugeuze namna unavyofikiri, ugeuze namna unavyofikiri. Tunageuzaje namna unavyofikiri? Anza kujaza vitu vipya kwenye fikra yako. Jaza neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, tafakari, tafakari neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, tafakari. Unavyoendelea kujaza vitu vipya, vitu vipya kwenye fikra yako, vile vitu vya zamani vinaanza kupotea taratibu taratibu. Jaza neno la Mungu, jaza, unajilazimisha kutembea kwenye ile neno. Unavyojaza fikra yako na neno la Mungu, ndivyo unaenda kuishi na kutenda sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu kilicho ndani ya fikra yako ndicho kinachoendesha matendo yako. Sasa ili utembee sawa sawa na neno, hakikisha unalisoma neno la Mungu na unatafakari. Unavyotafakari, unafanya mawazo yako yawe sawa sawa na kile unachokitafakari. Unavyotafakari, unavyojaza neno la Mungu kwenye fikra yako, mawazo yako yanaanza kuwaza sawa sawa na kile ulichokiweka ndani ya fikra. Na unavyoanza kuwaza sawa sawa na kile ulichokiweka ndani ya fikra, automatic unaenda kutenda sawa sawa na hicho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe ili nitembee kwenye maagizo ya Mungu, lazima fikra yangu kwanza niijaze neno la Mungu, ili mawazo yangu yawe sawa sawa na neno la Mungu. Nikishawaza sawa sawa na neno la Mungu, basi nitaenda kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Very simple. Mungu akubariki sana. Amen.